One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic kiduchu kama DJ Zilfa Mike, kwenye kamera ni director Saka, na kwenye screen za One Day Yes TV kuna mama mzazi wa Ashanti Mabrandi, bi mkubwa, na leo ninafanikiwa kumsogeza kwa screen za One Day Yes TV tupigane mastori kama na hivyo. Mama, shikamoo.
Marhaba baba za huko.
Salama, unaendeleaje?
Salama.
Labda kazi yako inaendeleaje?
Kazi yangu namshukuru Mungu kama jinsi mlivyoona mdogo mdogo, namshukuru Mungu.
Yes, na tunaona mume wako umependeza maza.
Ah, ndo kawaida yangu.
Hivi unataka kuelekea wapi mida hii ya mchana?
Mida hii amna, nipo tu.
Upo tu unakaa. Unaangalia wafanyakazi au si?
Ndio.
Si. Na labda tungekuja kikazi zaidi, labda kwenye kazi yako kwa siku ukiuzisha vizuri kabisa wewe unaingiza shilingi ngapi?
Kwa kazi yangu kwa siku kipato nachokipata ni siri yangu.
Unataka kuweka wazi. Yes. Na nilikuwa tamani weke wazi, maana kuna watu wanatamani kufanya biashara kama vya kwako wajui, sasa labda wapatie hata tumaini kidogo.
Mtu nikisema niweke wazi itakuwa sijaendana na sheria ya kazi kama jinsi ilivyo. Ila kwa yule anayenitazama na yule ambaye anataka kujituma kama mimi, anaweza akaja tu akaniuliza biashara zako unafanyaje ili unapata faida, ama labda kuna hasara unaipataga. Anaweza akaja akaniuliza na nikamwambia.
Aje inbox sasa.
Ananifuata inbox.
I say.
Ndio.
Na labda kazi zako ulianza lini?
Hii kazi yangu mimi ni ya muda mrefu, toka 2017 nikiwa labda nimesafiri kufuatia bidhaa nyingine, kama sina wale wafanyakazi waaminifu, waga naacha nafunga.
Unaacha nafunga. Na mpaka sasa hivi bado hujapata wafanyakazi waaminifu vipi?
Kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu nimepata wadada wazuri, wasikivu kabisa. Mpaka hata nawapongeza wazazi wao wamewafunza vizuri. Ndio.
Na labda tuje kwenye upande wa faida. Ni faida zipi ambazo ushapata kutokana na kazi yako ambayo unaifanya?
Faida kama mimi mama wa familia, faida ambayo naipata na ile matumaini ya kusema kwa siku watoto wangu hawezi wakalala njaa. Kwa siku siwezi nikakosa hela kununua sabuni, ya kununua mboga. Hiyo ndo faida kubwa zaidi.
Sasa kuachana na vitu vya ndani, labda viti nini na vitu vingine kaza wa kazi.
Kwa kusema vitu vya ndani, si kama vile mnavyoona, si unaona niko kwenye ujenzi. Sijamaliza. Sasa nikisema kama kuna vitu vya ndani nimeshanunua au kupitia hii kazi yangu nishanunua vitu vya ndani, nitakuwa ninadanganya. Bado kwanza ninashughulikia masuala ya nyumba.
Alafu bati hiyo.
Bati.
Alafu imetoka huko kwenye kazi yako.
Ndio.
I say. Hela zipo kabisa.
Kidogo kidogo unatupa kwenye kibubu, maisha yanaenda.
Yes. Na labda ni vitu, yani vitu gani ambavyo vinakuuzi ukiwa kwenye kazi yako, ama vitu ambavyo wewe hupendelei kabisa?
Unajua kazi kama kazi, cha kwanza inahitaji nidhamu, cha pili uwe mkarimu na wateja, na cha tatu kuna ile unaweza kumhudumia mteja chakula asije na hekima. Maana kuna wateja ambao wanakujaga hapa, anamkuta mwenzake anatumia chakula, ila yeye anataka kuja kama ana stress zake huko nyumbani, anataka haje anikosea adabu. Sasa hiyo ndo sitakagi nikiwa kwenye kazi zangu. Sitakagi mtu anishushe hadhi na niko kwenye kazi yangu. Kama mteja anayetaka kula chakula aje kwa utaratibu, na mimi atanikuta mimi ni mtaratibu.
Oh, ndo hivyo. Labda tuje upande wa mwanao sasa. Na mwanao kama tulivyomjua ni presenter na anafanya kazi nyingi sana na anajulikana sana. Labda upande wa mwanao, kazi yake unachukuliaje wewe kama mzazi?
Kazi yake iko vizuri. Si kama vile wewe unaifanya, si kama si binti yangu anayoifanya. Kazi ni nzuri. Cha kwanza kazi uipende kwanza wewe. Ukishaipenda kazi na ndo na mwingine ataipenda ile kazi yako. Unajua kuna ile nyima wa binti na wavulana siku hizi mnakuwa na ile kudharau kazi. Nionekane mimi natembea kwenye jua na kamera, nina mic, watanichukuliaje? Cha kwanza kazi kama kazi, hata inakupa kipato kidogo, uichukulie kama ndo kazi yako kabisa. Maana maandiko yanasema alionacho anazidishiwa. Wewe unaweza kaanzia hapa kambini, lakini akaja mtu kutoka nje akasema mimi sitaki ufanyie hii kazi hapa. Nataka kwa sababu ameshaona kwanza Ni jinsi gani umeipenda na unavyojituma. Ni lazima anakutoa hapa na kufikisha kwenye level nyingine. Unaona?
Yes.
Na kupitia binti yangu uwaga napenda sana anavyojituma. Kwa sababu nikisema eti katika watu waliozaa watoto ambao wanaojituma, na mimi Mungu kweli alinibariki kwa hilo.
Umezaa mtoto mpambanaji.
Maana aliyezaa wa kiume na mimi niliyezaa wa kike. Mimi yule kwangu namchukulia kama ni wa kiume.
Maana anapambana sana.
Jamani, yeye anaga muda kuangalia fulani anasema nini au niko wapi?
Yes.
Anaangalia ambavyo vinakuja mbeleni.
Yes.
Unaona?
Yes, na labda aishafanya vitu vingapi vikubwa ambavyo kusema ise hapa nimepata mtoto?
Manake nimesema kama hivyo tangulia kusema, ni vingi, ni vingi ambavyo anakwenda kunisaidia mimi mama yake. Unajua kuna ile mtu, wazazi wengi wako hivi, mtoto wa kike akishika mimba akizalia nyumbani, ndo anaona kama vile yeye ndo hakujua kumfunza, au ndo anaona kama pale ndo mwisho wa life ya mwanae. Mtoto wa kike kuzalia nyumbani sio kila mzazi ndo waga anafurahia. Ikishatokea utamtupa.
Anao imetoka.
Ikishatokea vile mwambie, ulienda kuyaona Uliona faida na kuona na madhara yake haya. Unayo nafasi tena ya kufanya nini? Ya kusimama na kujituma kwenye shughuli zingine.
Na hapo hapo sasa ningetamani hata kaushauri kidogo kwa wazazi wale ambao uwaga watoto wakizalia nyumbani sijui wanakata tamaa kabisa, wanaona kama wameomba hivi.
Mimi kwa kupitia wazazi wengine, kila mzazi ana uelewa wake na kila mzazi ana ile asilia yake ya kuishi. Mimi kipindi binti yangu bado ameanza hizi kazi, nilikuwa nikipigiwa simu na watu wengi, mtoto wako ndo ameanza sasa, hapa ndo anataka kuwa muuni, sasa hapa ndo anataka kuwa hivi. Lakini alivyoanza kufanya vizuri, sikuona aliyenipigia simu na kuniambia, bwana hongera, naona binti yako sasa hivi anafanya vizuri. Unaona?
Yes.
Lakini kipindi alivyoshika mimba simu zilikuwa nyingi. Nyingi kabisa. Lakini alivyoanza kujituma na kujisimamia, jamii ikaona kazi inayofanya binti yangu. Sikuona aliyenipigia simu ya kuniambia, bwana hongera kwa kazi nzuri anayofanya binti yako. Wazazi wengine naweza nikawashauri kuambia kwamba mtoto wa kike anapokosea mara ya kwanza, usishindwe kumpa ushauri. Usimzuie kujituma kufanya kazi ndogo ndogo zile za kujituma. Kwa sababu anapokwenda kukutana na watu wengine, kuna idea zingine anakwenda kuzipata zinamfanya kumbe bado ninaweza kufanya mambo mengine ambayo jamii inaweza tena ikafanya nini, ikanikubali.
Yes, hiyo nimeipenda kidogo. Na nilivyofika hapa sijamwona Ashanti, labda hatujui ameelekea wapi.
Ashanti, sasa hivi wanangu wanakaa mjini.
Mjini. Watu wako mambali au si?
Ni kawaida tu basi.
Japo ni kawaida, lakini ujue ni vigumu sana mpaka uwe na kipato kizuri.
Amna, sio kuishi mjini ndio kuwa na kipato. Ndio kama vile nilivyokuambia, kuna mtu unaweza ukamwambia bwana, acha nikufungulie biashara ya restaurant. Akasema hiyo mimi siwezi. Unaona?
Yes.
Na kuna mwingine unaweza kumweka pale mjini ukawa unamwagizia hela kila mwisho wa mwezi ya matumizi, lakini akakwambia mimi hapa pamenishinda. Kuwapeleka watoto mjini sio kwamba nina hela. Nina ile uchungu wa kusema mimi mama yake nimekulia kambini na mtoto wangu naye hapa. Abadilisha kwanza mandhari.
I say. Mama mzuri kabisa.
Ndio.
I say. Na labda Ashanti huko alipo anaendelea na kazi yake kama kawaida au inakaaje?
Yeye anafanya kasako na ana channel, ana TV na nani yake. Amefungua YouTube yake ambao anajishughulisha mwenyewe.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes na wateja wako.
Neno moja kwa wateja wangu, nawakaribisha jamani, yule ambaye alikuwa hajui kama mimi huwa nafanya biashara ndogo ndogo ya mgawaji, jamani karibuni mnisapoti. Maana mnapokuja kunisapoti ndo na mimi nahesabika kuwa mama jasiri, mama anayejituma. Vile vile na wale mama ambao bado wanasikia aibu ya kujishughulisha, jamani tutoke kwenye maisha ya kizamani. Unaona, ukishatoka kwenye maisha ya kizamani unakuta hata uzeeki. Si unaona mimi nilivyoniona?
Kabisa.
Bado niko binti.
Yeah.
Kwa kuwa nikipata hata 1000 yangu na kapafi mkangu ka 1000 2000.
I say bado nang'aa.
Lakini ukishaanza kusema acha tu nikae zangu hivi, siku zote vya kupewa havinaga utamu.
Ndio hiyo.
Kile unachokitafuta wewe hata kiwe kidogo ndo kinakuwa kitamu.
Kina ladha yake.
Na watazamaji wa One Day Yes, Msikose kulike na kucomment ili TV yetu ipate nafasi kubwa, mambo mengine yaende.
One Day Yes. Sio, umetisha sana.
Labda kwa upande wako, labda turudi kwenye upande wa Ashanti Mabrandi. Labda uliwahi kufikiria Ashanti Mabrandi anaweza kafanya kazi ile ama vipi?
Mimi sikukuaga natarajia kama binti yangu anaweza akafanya kazi ile. Lakini kabla kuifanya ile kazi walikuja watu, maana alianzaga na TV ya King Villa. Walikuja watu wakaniomba, nikaona siwezi kwa sababu sijaona experience ya binti yangu, siwezi kumzuia. Ilibidi niwaruhusu, na ndio Mungu akasaidia, Mungu akamsimamia, akaanza kufanya vizuri. TV nyingine ikawa najisikia kumchukua hivyo hivyo.
Labda kuna ile kazi ambayo mtu kama mzazi anaweza kasema waza, mimi mwanangu labda namtengenezea future aje kufanya kazi fulani. Labda kwa upande wako, labda ulikuwa na future gani kwa Ashanti Mabrandi? Labda ni mtu aje kufanya kazi gani hapa kwetu Checheni?
Mimi toka ninasoma mimi na mpaka nimeanza kuzaa, sikutakaga mwanangu aje kuwa na akili potovu. Ama kama vile wengine mabinti wanakuwa wanajichanganya na vitu mbalimbali. Cha kwanza mimi namshukuru Mungu, pamoja na binti yangu alikosea mara ya kwanza akazalia nyumbani, lakini ni binti ambaye anajituma kama jinsi wenyewe pekee mnavyomuona.
Mpambanaji kabisa.
Maana mimi ndoto yangu sitaki binti yangu awe mkia, nataka yeye awe kichwa.
Labda tuende kwenye kazi ambayo labda uliwahi kufikiria Ashanti Mabrandi anaweza kafanya, ambayo ilikuwa ni famous kabisa kwa ajili yako.
Kwa kusema wewe unaweza kufikiria mimi nilikuwa nataka binti yangu mimi asome, afike mpaka chuo kikuu, apate kazi, aajiriwe, si ndio hivyo? Ila yeye sasa mengine akajitokeza. Kumbe pale ambapo unaweza kufikiria huku ndo kuna mlango, kumbe mlango mwingine uko huko huko. Na kwa kuwa huku ndo kulianza kujitokeza, yote ni kumshukuru Mungu. Ndio.
Naweza kutisha sana. Labda kuna watu wanajiuliza Mama Ashanti ni mtu ambaye amesoma ama vipi?
Mimi nimesoma kidogo, mimi na diploma ya walimu. Namshukuru Mungu kwa kweli, ndo level ambayo nimeishia, lakini kwa watoto wangu Mungu akisaidia na ninavyomwomba Mungu kila siku, pale ambako mimi sikufika, ipo siku Mungu anaweza katoa kibali kafika sehemu nyingine.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Tulikuwa na mama ukitaka muite bi mkubwa, mama yake Ashanti Mabrandi, na amefanikiwa kutujuza mengi makubwa na mengi ya ajabu, na ametoa funzo kwa wazazi wengine, na kama itawapendeza fuateni nyuma kamera director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi